Hi guys, karibuni tena darasani na leo mtakuwa nami Mwalimu Faith, nitakwenda kufundisha jinsi ya kubondi weaving ya Indian Weave kutoka kampuni ya Prima Afro. Kumbuka kampuni yetu ni Prima na weaving yetu ni Indian Weave. Tutakwenda kutumia pakti moja, tutakwenda sasa kubondi weaving ndefu. Kuna somo la kubondi jamani, lakini leo tutakwenda kufundisha kubondi weaving ndefu. Kwanza cha kwanza, hakikisha umemsuka mteja wako vizuri, nywele ndogo ndogo, lakini pia tutatumia kofia hiyo ambayo ni wig cap. Tutakuwa tuna gundi ya kubondia, alafu pia tutakuwa tuna spritzer kwa ajili ya kufanya nywele yetu ihold vizuri. Kwenye somo la kubondi lazima uwe na hii kitu jamani, inaitwa spritzer, ndio inafanya super hold weaving yako ishike bila gundi kubanduka, ikae kwa muda mrefu. Nywele kama unavyoona ziwe size ndogo ili unapobondi weaving yako ikae vizuri. Sasa tutakwenda kuangalia hatua ambazo tutapitia. Tutakwenda kufunua weaving yetu, alafu tutachukua tissue kwa ajili ya kumprotect nywele zake zisipate gundi. Tissue ni kwa ajili ya kuprotect nywele zake zisipate gundi endapo bahati mbaya itapenya, lakini haitakuwa rahisi kwa jinsi ambavyo tunafanya, unatakiwa uwe unafanya kwa umakini zaidi. Then tutakwenda kuvalisha kofia yetu ya kwanza. Utavalisha kofia yako, hakikisha tissue umekava eneo lote la nywele zake zisiweze kupata gundi. Kama itapenya basi ifikie kwenye tishu, nywele zake ziwe salama. Halafu tutamvalisha kofia yake. Unaona nywele tunafunika kabisa, halafu tunamvalisha kofia. Kwenye kubondi tutatumia kofia mbili. Hizi ni zile kofia ambazo wengine wanatumia kulalia, zile wig cap. Kwa hiyo zinakuwa mbili kwenye pakti yake. Tutaweka ya kwanza, alafu tutaweka gundi, then tutaweka kofia yetu ya pili. Kumbuka somo ambalo nimesema tunajifunza jinsi ya kubondi weaving. Tulishaleta somo la weaving fupi, lakini hii sasa ni ndefu kwa wale ambao walisoma lile la kwanza, na leo tutajifunza kubondi weaving ndefu. Kwa utapaka gundi mzunguko wote, mzunguko wa kofia wote utapaka gundi, alafu utakuja kubandika kofia yetu ya pili. Hakikisha unapofanya zoezi lako uwe na spritzer. Spritzer ni kitu cha muhimu sana, hasa kipindi cha sasa hivi ni kipindi cha joto. Weaving nyingi zinabanduka ambazo zimebondiwa. Kwa hiyo mtu akikubondia wigi yako bila kutumia spritzer amekutapeli, kwa sababu haitakaa kwa muda mrefu, itaanza kubanduka yenyewe. Haya, kipengele namba 2 ni hicho. Unaona jinsi ambavyo tunakwenda pale tulipopitisha gundi ndio tunapokwenda kuweka kofia yetu ya pili ili zishikane, wigi yetu iwe na uimara. Tunaweka kofia mbili ili wigi yako ambayo una bondi iwe na uimara, iweze kudumu kwa muda mrefu bila kuharibika. Ndio maana tunabondi kofia mbili. Kwa hiyo kwenye kubonda hatutumii kofia moja, ni mbili wapenzi. Kwa tutaweka kofia zetu hapo, then tunapuliza spritzer kwa ajili ya kufanya ile gundi sasa ishike vizuri. Unaona tunavyo spritz, na hakikisha unapopulizia spritzer kwa ukaribu sana, unarudisha mkono nyuma kidogo. Baada ya hapo sasa tutachukua wigi yetu, then tutaanza kubondi. Jamani, wakati tunaendelea kubondi weaving yetu, nitakwenda kuwakumbusha kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yetu, hakikisha umesubscribe, endelea kusubscribe kadiri uwezavyo. Kwa wewe ambaye ni mgeni, ukikutana na channel yetu tu umepita umekutana nayo, hakikisha umesubscribe na umeweka button yako notification iwe on, ili tunavyoweka video zetu ziweze kufikia kwa urahisi. Na pia kama wewe ni mwenyeji, endelea ku like, ku comment na kushare video zetu ili wengine waweze kujifunza kwa urahisi. Kwa wewe ambaye uko mkoani ulitamani kujifunza na sisi, basi video zetu zitakwenda kukusaidia. Na kwa wewe ambaye pia uko saluni unatamani kujiongezea ujuzi au vitu kama hivi ulikuwa unatamani kuvijua ila hukupata fursa, na imani tutakuwa tunakusaidia kupitia video zetu. Kwa karibuni sana, mimi nipende kuwakaribisha. Lakini pia kwa wale ambao wanaulizaga maswali, chuo chetu kiko wapi? Sisi chuo chetu kiko Dar es Salaam, tunapatikana Tegeta Azania. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Azania. Namba zetu za simu kama utahitaji kuwasiliana na sisi direct ofisini kwetu ni 0673 232339, 0673 232339. Unaweza ukatupata WhatsApp, lakini pia unaweza ukatupigia kupitia namba hiyo, tunapatikana. Unaweza ukauliza huduma zetu zote. Tunatoa mafunzo ya urembo pamoja na ususi. Kila unachokiona tunakufundisha hapa ndo mafunzo ambayo yapo darasani na mengine mengi zaidi. Kumbuka ni mafunzo ya urembo pamoja na ususi, tunakufundisha kusuka, kupamba maharusi, una ujuzi wote wa saluni kwa gharama nafuu kabisa. Kwa karibuni sana kwa wale ambao mtapenda kujiunga na darasa letu la live darasani kwa vitendo zaidi. Lakini kama Hujabarikiwa kufika, pia tutakwenda kukufundisha kupitia YouTube channel yetu hii unayoiona hapa, vitu vingi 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 zaidi. Jamani, kukosa channel yetu ni kupitwa na vitu vingi. Hakikisha umesubscribe na umeweka button yako notification iwe on, ili uwe mwanachama wetu uweze kupata taarifa tunapoweka video yetu mpya iweze kukufikia kwa urahisi, usije ukapitwa na darasa lolote la mafunzo ambayo tutakuwa tunayaweka hapa. Haya, wakati tunaendelea kama unavyoona, kadiri tunapima, cha kwanza unaanza unapima kipande chako. Tutaanza tu kubondi kuanzia chini, lakini kwa weaving ndefu hakikisha usibananishe. Unaona sisi tunavyoacha nafasi. Kama weaving yako utakuja utamaliza mpaka juu na itabaki, utarudi nyuma, lakini unavyoanza usibananishe. Huwa tunaacha magap kwa sababu tunahitaji kujaza juu kwanza ili weaving ipendeze. Sababu hii ni weaving ndefu, usije ukaijaza ndani huku chini alafu juu ikaja ikapelea ikaisha. Kwa hiyo huwa tunaacha nafasi. Kabla ya kubondi unapima kwanza, alafu unakata. Ukishakata ndio unakipaka gundi kipande chako. Na gundi tunapaka kwenye huo ufito ambao unaonekana hapo wa wigi yako. Unapaka gundi, unabandika, alafu una spritz kwa kutumia hiyo spritz, unapulizia, ndio unaendelea na zoezi lako. Kama hapo video yetu ambavyo inaonyesha. Unaona tunavyoendelea kubondi, na unavyobondi unabondi kwa vipimo. Una usawa ambao unauchukua upande wa kulia na kushoto vinatakiwa viwe sawa, ili uje upate wei yako pale mbele vizuri, kama ni weaving ambayo unaweka wei. Unaona jinsi ambavyo tunaenda. Kwa hiyo tutakwenda hivyo mpaka tutakapopata wei yetu. Ukikosea jinsi ya kwenda, unaona jinsi tunavyoenda, tunaenda kupata shape ya U shape. Pale mbele tutapata shape ambayo inafahamika kama U shape, ambayo itatupeleka sisi kwenda kupata wei nzuri. Kwa unaona jinsi ambavyo tunaendelea kubondi, unapima then unaweka gundi. Ukishamaliza kuweka gundi unakwenda kubandika. Kumbuka somo ambalo tunajifunza hapa ni jinsi ya kubondi weaving ndefu. Weaving ambayo tumetumia ni Indian Weave, inafahamika hivyo. Kampuni ambayo imetoka ni Prima Afro. Unaweza ukajaribu kufanya hili zoezi ukiwa nyumbani, then ukatumia feedback yako kupitia WhatsApp yetu kama namba ambayo nimeitaja hapo, ukatutumia kwa kile ambacho umejaribu. I hope mimi nitakuwa nawasaidia kwa wale wengine labda alishawahi kufanya lakini hakupata matokeo mazuri. Yes, unaona sasa hapo tushaipata ile U shape. Tunaenda, yani kadiri unavyoenda inapungua shape yako, kadiri unavyoenda inapungua, unaona mpaka tunapata way ya mwisho, then tutakwenda mpaka tutaifunga, alafu tutakwenda kuona mrembo wetu baada ya kuvaa anafananaje. Yes, sasa unaona mrembo alivyopendeza. Huo ndio ukawa muonekano wake wa mwisho. Tumeichana vizuri, tumeifunga wigi yake ni nzuri na itakusaidia kwa sababu hapa sasa tumetumia weaving kutengeneza wigi. Kilichofanyika hapa ni kwamba ana uwezo wa kuvaa na kuvua wigi yake, na pia amebondi, haijashonewa. Ana uwezo wa kuvaa na kuvua, na tumetumia vifaa ambavyo wigi yake itakwenda kukaa kwa muda mrefu kabisa bila kuharibika. Kwa wale ambao walikuwa hawajui jinsi ya kubondi weaving ndefu, hiyo ndio njia sahihi ya kubondi weaving ndefu. I hope video yangu itakuwa imewasaidia. Nitakuwa nimewapa kitu kupitia video hii, na leo tumejifunza jinsi ya kubondi weaving ndefu. Mrembo kama unavyomuona amependeza vizuri. Kwa hiyo tukutane wakati mwingine, niseme nawapenda sana na kwaherini.